Habari ndugu zangu, leo ningeomba tuangalie Qur'ani sura ya 50 mstari wake na 30. Sisi tutapoiambia Jahannam, je, umejaa? Nayo itasema, je, kuna ziada? Ukiisoma sura hii inaonyesha kwamba ni siku ya mwisho ambapo Jahannam itaulizwa na Allah kwamba je, umejaa? Na Jahannam itadai je, kuna ziada? Sasa hii aya inatuonyesha kwamba Jahannam haiwezi kujaa kwa binadamu peke yao wala majini, kama Allah anavyosema kwamba ataijaza Jahannam pamoja na majini. Allah ataweka majini, ataweka wanadamu, lakini bado Jahannam haitatosheka mpaka pale ambapo Allah atakapoamua kuingia mwenyewe katika ule moto, ndipo Jehanamu itasema imetosha, imetosha, imetosha. Ni hadisi ya sahihi ya Al-Bukhari, hadisi ya 6661, hadisi sahihi inasema Mtume alisema moto wa Jehanamu utaendelea kuuliza au kusema, je, kuna ziada? Mpaka Mungu mwenye nguvu na mwenye uweza na mwenye heshima atakapoweka mguu wake humo, ndipo Jehanamu itasema inatosha, inatosha. Hivyo Muhammad anatuthibitishia kwamba mwenye uwezo wa kuijaza Jehanamu ni Allah peke yake. Kumbe mwisho wa siku Allah ataingia motoni baada ya kuweka mguu wake tu, Jehanamu itajifunga. Muislamu, kama Mungu wako unayemwabudu atakwenda motoni, wewe je? Mungu akubariki. Amina.